My good fans. I hope mko salama. Vile vile nilisema kusubscribe ni moyo ya mtu. Anashukuru sana wale wote wana subscribe my YouTube channel. Mungu azidi kukubariki. Sometimes unaweza pata you have so many viewers but subscribers z. So I'm just requesting you, I'm just requesting everyone who is watching my YouTube channel, kindly continue subscribing to Mr. Simeon Official and Simeon FBI TV. Please, that's the only way you can support this YouTube, this our mission. But if you don't have data, vile vile nasemanga kila mara na niko serious, just pin down your number, I will offer you a data for subscribing. Otherwise, mimi bado mambo haziko nzuri on my side, nikiangalia venye my good friends wanahangaika, Dangulo anahangaika huku, lakini Dangulo sijali wewe wenye vile vile nilikwambia wewe ukifika Malindi ama ukitoka unakuja Malindi, just make me a call, give me a call, I will join you in a mission. Okay. Hata kama law inakubali mtu atoke na bond, lakini kuna wengine hafai kutoka na bond. Kuna wengine hafai kutoka na bond. Do you hear me? Kuna wengine hafai kutoka na bond. Unajua Ndolo amezoea vitu cheap cheap sana. Hataki kufanya kazi kwa nguvu. Anajifanya anatafuta kazi juu mwenye na kazi itafanya. Huyu jamaa nilichoka kama mtu mzuri kabisa. Saa hii nia yake anataka kumaliza Dave. Unajua si lazima mtu akuja kupige ndiye akumalize, ama si mtu akuja akuroge ndiye akumalize. Mtu anaweza kumaliza nasa na stress. Yani it's just giving you stress, stress tu, stress tu. Hata ukilala usiku unasikia tu kichwa inakuuma. Kuna yani ukiamuka hivi unaona zile mastar star, unakaa kama mtu amepigwa makofi hadi akaona zile mastar kwa macho yake. So unajua who this guy is just giving Dave stress. Na nia yake anataka kumaliza Dave. First anataka kuanza na Tom ndiye amalize Dave. Nasikia siku hizi anaita Dave Chiwawa. Shame on you. Shame on you, Ndolo. Unajua we are not here to do your work every day, every day, kila mara, kila mara, kila mara. Usitoke tu uende kwende huko. Dave, mimi nilikuwa naomba ukishapata hao watoto wa Tom, anything doing going with Ndolo, achana nayo kabisa. Anything going with, yani ukisikia tu the name ndo, run away from that person. Tom pia akipata watoto wake, na Tom will not have peace. Let me tell you the reality here. Hata akipata watoto wake, hata hao watoto wake wanaweza rogwa. Tom will not have peace. Inini sometime inafaa tuangalie mbele. Hatufai kuangalia tu, tunaangalia tu, tuna watch tu mtu, lakini hatuangalii mbele. Je, Tom atakuwa na amani kweli? According to my view, Tom will not have peace. Let me tell you the reality. Tom will not have peace unless Dave aungane na Riaga. Dave akiungana na Riaga, Dave ukiungana na Riaga, I'm telling you my friend, maisha yako itakuwa vizuri kabisa. Nisikize tu. The moment utaungana na Riaga, ukiungana na Riaga tu hivi, mambo zako zitakuwa shwari. Hiyo hata siwezi kukudanganya, mambo zako zitakuwa shwari na kila kitu itaenda vizuri na any soul. The moment tunaungana na Riaga, you'll fear nothing. Hautafear lolote. Utafanya kazi nzuri na mambo zako zitaenda sawa. Studio yako zitakuwa na mashetani mashetani hizo. Sijui kwa nini hutaki hii maji ya Riaga. Si kweli tu, unajua ile maji ndio maana Eric aliua yule daktari, aliua yule mganga kama hujui ile maji. Mwaga tu kwa hii studio, mwaga tu ni kwa sababu wewe ni mtu ambaye hajui kuomba. Mwaga tu hiyo maji hapo.
Mambo itakuwa sawa. Lakini kama hutaki kusikia hii maneno, sijui utafanya haya maneno aje. Kama hutaki kusikia hii maneno, I'm telling you, even kutafuta watoto wa Tom ni kama unafanya kazi bure. Let me just tell you the reality. Ni kama unafanya kazi bure kwa sababu utapata hawa watoto. Je, what the way forward? Tom amelipa deni ya mganga. Manake these people's deal is very clear. They want you ukuje kwa fans yangu waambie to contribute Tom. That's what they're targeting. I'm telling you the reality. That's what they're targeting now. Let me tell you the reality. That's what they're targeting. Ndolo ni mganga mbaya mbofu. Sasa anafikiria wameungana na mule mganga ama wakuja wa first na Dave na Tom na Tom ili wapate pesa yao. Do you think Tom can give you 3 million you're talking about? Tom cannot give you that 3.3 3 million you are talking about, my friend. Sijui mganga alikuwa na pesa ngapi, pesa yake ngapi. So Tom amejiingiza kwa shida na hii shida imerudia Senior Dave. Sio sasa hii sio hata Tom peke yake. Maana sasa Senior Dave pia akona uchungu sana, ako tuna ile roho ya kusaidia. Anataka Tom apate watoto wake. Na yule mganga amesema nini? Sasa Tom akona vitu viwili hapa na fight for. Tom ako kwa njia panda. This thing can make someone hang himself. Tom, tuwekeni Tom kwa maombi. Please, tuwekeni Tom kwa maombi na kila kitu itaenda sawa. Manake ukweli watoto wako amepotea, bibi yako hawana, hauna pesa, hauna mali, yani maisha imesambaratika kwa Tom. Sahii hatuwezi mlaumu sijui alijitakia. Sahii unajua, sahii we need to get the way forward. We need to check how can we help Tom? How can we help him? Sisi tunaweza kusaidia tu na maombi, lakini pesa zi. So you should now find another way for getting money to pay this daktari, ulipe Ndolo. Hii mambo kama yaishe, na ungesikia hii kitu kitambo, hukuwa unasikia, ulikuwa unajipiga kifua. Na tulikwambia kitambo, chukua pesa upe huu Ndolo. Maanake hizo kesi zimetokea tena kwa sababu ya Ndolo. Ndolo kwa sababu yule mganga yeye ajui mambo ya watoto wako, amejua tu mambo ya bibi yako. Ndolo amejua mambo ya watoto wako. Sasa Ndolo amechukua watoto wako kwa sababu kuna pesa yako ulala na bibi yake. Mganga amechukua bibi yako kwa sababu uko na pesa deni yake. Haya mambo imekuwa ngumu, hata sijui tunaweza fanya aje. Can you I don't know bwana, I don't know. Unaweka mambo zinakuwa complicated. Ndolo wewe. Ati mtu anasema ati Champe amebetray Dave. Hakuna, Champe is innocent till proven guilty. Najua saa hii wanaweza msingizia kwa sababu alitoka, anaweza msingizia, anasema lolote, anaweza sema lolote ambayo hata Champe hajui. Sasa yule Champe, mtu kama Champe anaanza kubetray mtu aje? Sasa surely, sincerely speaking, Champe anaweza kubetray mtu aje? Anaanza aje? Haezi. Yeah, yes, let's speak the reality. This is so much dangerous and we need to come clear and we should know what we are talking about anyway. Sir Dave, usikuwe hasira, wewe usikuwe na hasira sana unakasirika na wafanyikazi. Hawa hawana lolote na hawajakosea lolote, hakuna kitu wamekosea. Hao watu wako sawa. Hiyo ni nguvu sasa ya shetani. Na don't give Satan energy. Don't give Satan power to control you. Please, senior, you are my friend and I just have to advise you. Don't allow Satani to control your mind. Hao wafanyikazi wako they are very loyal. Hata nani alitoka hapo kama ako loyal. Mpisi Tycoon alitoka hapo kama are very loyal. It's very loyal. Kama unaona hao watu wako loyal, you can do your, Aminata can be your director. Simple, simple. But don't weke siweke hii haya maneno ya uganga kwa roho yako. Hawa wanadanganya, wanataka tu ukasirike, wanataka tu ufungue studio yako ili wakuja wa celebrate, ah, tumewashinda, tumewashinda, tumewashinda. Hii studio inatufuata. Don't dare closing that studio. Where do your work? Otherwise, let's meet to the next episode. Lakini Ndolo wewe, make sure your day is numbered. Ya mwisho, Senior Dave, tafuta Riaga.